Babu ihtimali al-adha. Haya, babu ihtimali al-adha, mlango wa kuvumilia maudhi. Mlango wa kuvumilia maudhi ndio ihtimalu al-adha. Hili nalo ni jambo kubwa kweli kweli la kuvumilia maudhi. Tunatofautiana binadamu katika ule uwezo wa kuyavumilia yale maudhi, eh? Wengine wana uwezo mkubwa, wengine wana uwezo mdogo, lakini nayo ni sehemu ya tabia njema, kwa sababu dunia haikosi makero. Mtu apate atakalo huku duniani upata ajaliwalo. Kuna mtu anaudhika na rangi yake tu aliopewa na Mwenyezi Mungu, inamuudhi, kwa nini mimi rangi yangu hii? Kuna mtu inamuudhi pua tu aliopewa na Mwenyezi Mungu, kwa nini pua yangu mimi iko hivi? Kuna mtu kimo alichopewa na Mwenyezi Mungu kinamuudhi, kwa nini mimi niko hivi, kimo changu mfupi au mrefu, eh? Kila mtu anaweza akaudhiwa na jambo tofauti, mbali wanadamu, mbali wanyama, mbali tawala za nchi, mbali taratibu zinaweza kukuudhi chungu nzima. Mtaa unaweza kukuudhi. Uweza kuwa umejenga nyumba mahala pazuri, alafu wakaja watu wakajenga karibu na wewe wakawa wanakukera, kwa sababu dunia huiendeshi wewe kwa mikono yako. Unayafanya mambo ya kuiathiri dunia ikaja unapotaka kwa kiasi fulani, lakini nguvu za dunia kukuathiri wewe ni kubwa kuliko nguvu zako wewe kama wewe kuiathiri nini dunia. Na kwa hivyo lazima maudhi yatajitokeza. Siku moja nilipanda basi nilikuwa nasafiri Tanzania bara, tena kwa uchache hiyo safari yangu ingenichukulia masaa 8, huo ndo uchache. Lakini sasa mimi nimekaa siti ya dirishani, akaja akakaa mtu mwingine kwenye zile siti za watu wawili. Sijui kama hakupaka ugoro mwilini mwake, ana harufu ya ajabu, kumuondoa huwezi na kuondoka wewe hakuna siti, siti zote zimejaa, labda ushuke sasa uache safari na nauli yako iwe imekwenda. Ihtimalul adha, kumvumilia yule mpaka ufike safari kwa masaa 8, si jambo la mchezo. Wakati mwingine unasafiri, zamani ndio mambo ya meli haya, tunaingia usiku. Wakati mwingine unakumbuka ile mambo ya flying horse, unakwenda na hizo safari za kwenda Pemba, unaingia usiku, unafika kule asubuhi. Umekaa mahala hapa, anakuja mama na mtoto, yule mtoto analia usiku kucha, na hiyo kulia ni moja, lakini anavitoa na vitu prrr, prrr. Na yule hanyanyuki kwenda kumsafisha pale pale, ana makaratasi anapangusa, anatupa karibu na kiti chako. Tena wewe mpaka asubuhi kweupe unaingia, hoi tabani, yote ni maudhi yako ya aina nyingi kwa kweli. Sasa mlango huu ni ihtimalul adha, kuvumilia maudhi ni sehemu, na unaweza kuwa mtu msomi, unaweza kuonekana katika mandhari ya ucha Mungu, mtu mkubwa, lakini kwenye eneo hili ukipimwa unafika mahala. Kila mtu anaweza kufika mahala akashindwa, lakini tena wewe usishindwe kirahisi rahisi katika kuvumilia maudhi. Hebu twende. Qala Allahu Ta'ala, amesema Mwenyezi Mungu mtukufu katika kusifu waja wake wema, a'udhu billahi minash shaitani rajim, akasema wal kadhimina al-ghaidha wal 'afina 'anil nasi wallahu yuhibbul muhsinin. Wa qala ta'ala walaman sabara wa ghafara inna dhalika la min azmi al-umur. Wa fil babi al-ahadithu sabiqatu fil babi qablahu. Aya hii inasema wal kadhimina al-ghaidha, na wale wenye kudhibiti hasira. Anawasifu Mwenyezi Mungu watu wenye kudhibiti nini? Hasira. Kadhmul ghaidhi manake ni kudhibiti hasira. Hakuwasifu wasiokuwa na hasira, tuelewane vizuri. Hakuna binadamu asiyekuwa na hasira, lakini yuko anayedhibiti hasira. Yaani inapokuja hasira hairuhusu ile hasira imtawale. Huyu ndo kadhibiti nini? Hasira. Sio kwamba hana hasira, hasira anayo, Hata Mtume sallallahu alayhi wasallam ambaye maelezo yetu tunasema sana ametolewa kinyongo, lakini bado Mtume sallallahu alayhi wasallam anayo hasira na kuna maeneo kaonesha kukasirika. Kwa hivyo hasira lazima binadamu awe nayo, ni sehemu ya maumbile na ni nguvu hasa ya binadamu katika kukataa mambo, lakini isimtawale, aitawale hasira. Na nimewahi kusema kwa vipimo vya kisaikolojia, kila hasira ikipanda juu, mazingatio ya akili yanashuka chini. Ikiwa hasira plus, basi brain ni minus. Yaani ikiwa umepandisha hasira kwa 10%, basi na akili yako imepungua kwa 10%. Ukipanda hasira tena kwa 20%, na akili itapungua kwa asilimia, mpaka ikifika hasira ina 100%, akili inakuwa na 0%. Unakuwa kichaa kasoro cheti cha mental. Tayari ushadata kwa kipindi hicho. Sasa usiruhusu sana ikakutawala. Uwe nayo lakini isikutawale kupita kiasi. Ndio sema wal kadhimina alghaidha, na wenye kudhibiti hasira, hamaki zile munkar wanaudhibiti, hawauachii watawale. Halafu wal afina anin nasi, na wale wanaowasamehe watu. Na tushasema afa, afwan yaafu, kusamehe hata kama hujaombwa radhi. Tofauti na ghafara yaghfiru, ni kusamehe pia lakini baada ya kuombwa radhi. Ndio maana kwenye dua maarufu ambayo imekuja mwisho katika suratul Baqara, waghfir lana wa'fu anna waghfir lana warhamna. Unaona imekuja wa'fu anna alafu waghfir lana. Sasa ile wa'fu anna tusamehe na waghfir lana tusamehe, lakini wa'fu anna tusamehe bure. Hata kama hatuja kuomba msamaha, mengine potezea. Maneno ya vijana tumwambia Mungu apotezee mengine. Maanake siku hizi maneno ya vijana wanasema mpotezee huyo, mpotezee, maanake fanye kama humo, basi mengine Mwenyezi Mungu yapotezee, tufanye kama huyaoni, ndo afu anna. Alafu waghfir lana, na utusamehe pale ambapo tunaomba sa msamaha. Sasa ile afu ni kupotezea kwa maneno ya kisasa, yani kufanya kama vile jambo halipo. Umeliona lakini unalifanya kama halipo, uliruhusu likaingia kwenye nafsi yako. Na hiyo ni ngumu kweli, lakini ni utu uzima huo. Utu uzima. Ukiona watu wamedumu kwenye ndoa kwa miaka mingi, basi kuna mambo mengine wamepotezea tu, hawakutaka kuyatia maanani. Wangeyatia maanani, pengine kingekuwa ni chanzo cha ndoa kufanyaje, kuvurugika, wasingefika. Na ukiona watu wamekuwa marafiki kwa muda mrefu, basi ujue kuna mmoja ana uwezo mkubwa wa kumvumilia mwenziwe na kupuuza tu baadhi ya mambo. Hawawezi kukaa watu wawili wakawa marafiki kwa muda mrefu bila kugombana, isipokuwa kuna mmoja anapotezea mpaka yule mwingine anajishtukizia, nimemuudhi sana bwana, samahani bwana, juzi nilikukera bwana, yamekwisha yale, tuzungumze mengine. Ndio mnakwenda na. Lakini ikiwa kila linalokuja unataka ulihukumu, kila anayekuudhi unataka umhukumu wakati huo huo, basi hata wanao watakukera, utawafukuza, mwisho utakuwa unaishi peke yako, utakuwa kama chatu pangoni, kila mtu adui yako. Kwa hivyo lazima ufike mahala mengine uyasamehe. Wala afina anin nas, na wale ambao wanawasamehe watu bure tu katika mambo. Itategemea na uzito wa jambo lenyewe. Yako mengine mazito hayasameheki, lakini yako mengine unayapuzia. Wallahu, na Mwenyezi Mungu yuhibbul muhsinina, anawapenda wanaotenda mema kama hawa. Kwa hivyo hizi ni sifa za watu wanaotenda mambo mema ya daraja la juu kabisa la ihsani, kuwa wao wanadhibiti hasira zao, hawaruhusu hasira zikawatawala, na wanasamehe mambo mengi sana yanayotokana na watu. Ikiwa hajafikia katika kiwango kikubwa sana, wanayaachilia mbali tu, anapita kama hayapo. Na kuna watu wengine ukiwasamehe wanajirekebisha, wako wengine wanazidi inda, unakuona we mjinga. Wapo, ziko namna tofauti za watu. Sasa sisi wengine tunakwenda nao, lakini ukimwona sasa haelewi, ndio unasema mbona unahitaji adabu. Sasa unamtafutia adabu moja, unamtia. Sasa namna kutia adabu, tutafika wakati wake kufundishana. Waqala ta'ala, na akasema Mwenyezi Mungu mtukufu tena, wala man sabara, na kweli yule atakayevumilia, atakayesubiri, wa ghafara, na kusamehe anapoombwa msamaha, inna dhalika, hakika jambo hilo, la min azmi al-umur, ni miongoni mwa maazimio ya mambo, mtu kuyaazimia, yani kuyakusudia hasa kuwa yawe ndani ya tabia zake.
Ya azmu manake ni kuazimia, ni kufunga nia. Fa idha azamta fatawakkal ala Allah. Al-azmu manake ni kufunga nia, sio kwamba iwe ni mambo yanajitokeza au ya kusudia hasa ndani ya nafsi yako, ndio azmu. Sasa anasema wala man sabara, na kweli yule ambaye anavumilia au aliyevumilia akajenga tabia ya kuvumilia, yanapokuja maudhi yeye akajenga subira zaidi, wa ghafara, na akasamehe, hasa anapokosewa na kuombwa radhi, akawa yuko tayari kufanyaje? Kusamehe. Inna dhalika, hakika tabia hiyo, jambo hilo, la min azmi al-umur, ni miongoni mwa maazimio ya mambo, mtu kuazimia kuwa nayo katika tabia, ukusudie hasa kuwa na mimi nataka niwe na tabia hizi, niwe na tabia ya kusubiri na niwe na tabia ya kusamehe ninapokosewa na hasa nikiombwa msamaha. Lakini kinyume chake katika jamii tunakuta watu wengi sana wanakuwa na maneno makali hata wanapoombwa radhi. Mimi hata uniombe radhi mara 100 wewe sikusamehe fi dunia wal akhirah, tutakutana chini ya mkunazi eh? Yako mengine unaweza kumwambia mtu kutokana na ukubwa wa lile jambo alilokalifanya, lakini mengine ukitizama kauli zinazotoka na yale mambo yenyewe yaliyofanyika, wala hakuna jambo kubwa sana, jambo dogo tu, lakini watu wanaweza kupeana maneno mazito na ya visasi mpaka ukashangaa. Kwa hivyo tabia njema ni pamoja na kusubiri na pamoja na kusamehe. Kazichagua aya hizi mbili. Wa fil babi, lakini angetaka angekwenda mno katika Qur'an. Kama nilivyokuambieni malengo ya Alimamu Nawawi katika kitabu cha Riyadhus Salihin zaidi sio kufundisha tafsiri ya Qur'an. Na kwa hivyo anachukua aya pale ambapo anaona tu kwamba maudhui yake inahitaji angalau kuwekewa aya kidogo. Na tukasema kina mchango mkubwa sana kitabu hichi kwa watoa mawaidha na watu wanaotoa hutuba za Ijumaa. Kwa sababu ndani katika kila maudhui unapata angalau aya moja au mbili hivi, alafu unapata hadithi zinazohusika. Kwa hivyo kutengeneza maudhui ukahutubia kupitia kitabu hichi inakuwa ni kazi rahisi sana. Kinakuwa ni kitabu chako cha marejeo ya kawaida ya kukujenga, eh? Badala ya kwenda kwenye vitabu vikubwa zikakushinda hadithi kuzipekua na nini, eh? Yeye kajaribu kuwepesisha. Hajakuzuia kwenda katika vitabu vikubwa, lakini angalau kwa hatua ya mwanzo uweze kujisaidia kwa kitabu kimoja hichi ikupe nguvu. Sasa anakuja kwenye hadithi, anasema ziko hadithi nyingi, wa fil babi ala hadithu sabiqa, hadithi iliyotangulia fil babi kabla huu, katika mlango uliotangulia kabla huu pia zinaweza kuingiliana na maudhui ya huu mlango wa pili. Lakini zaidi ni hizi anazosema. Ya kwanza, wa an Abi Hurairata radhiyallahu anhu anna rajulan qala ya Rasulullah inna li qarabatan asiluhum wa yaqta'uni. Hiyo ni nuni kwangu mimi hakutoa nukta, wa yaqta'uni au yaqta'u bi, ni kwa nuni bila shaka. Na ndivyo nilivyosoma, lakini hapa kwenye kitabu nukta haionekani. Wa yaqta'uni nuni, wa uhsinu ilaihim wa yusiuna ilayya wa ahlumu anhum wa yajhaluna alayya. Ahlumu lamu ina dhamma kwenu eh? Lakini kwangu haina irabu, nimetumia uzoefu. Wa ahlumu anhum wa yajhaluna alayya. Faqala la in kunta kama qulta fakaannama tasuffuhumul malla wala yazalu ma'aka min Allahi ta'ala dhahirun alayhim ma dumta ala dhalika. Rawahu Muslimun wa qad sabaqa sharhuhu fi babi silati al-arham. Kaipokea Muslim, anasema imetangulia kufafanuliwa katika mlango ule wa silatul arhami. Ukirudi kwenye kuunga undugu kule, hadithi pia utaikuta na imefafanuka kule, lakini wacha tuiseme hapa. Hadithi inasema kutoka Abi Huraira radhiallahu anhu anna rajulan, kwamba mwanamme mmoja, rajulan hii ni nakira katika nahwu, wa nakiratu ismun shai'un fi jinsihi la yahtassu bihi wahidun duna akhar, hahusiki mtu maalum hapa. Kasema rajulan ni mtu tu, kwa hivyo huna lazima wewe kwenda kutafuta alikuwa nani, si lazima. La msingi ni mtu mwanamme, kwa maana rajulan alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akayasema hayo aliyoyasema. Lakini tena wako watu wengine wanataka kupekua nani huyu na hivi. Ikiwa kuna faida ya kumtafuta sawa, lakini hakuna faida kubwa ya kumtafuta kuliko hii taarifa anayoitoa Abu Huraira kwamba maneno aliyosema Mtume kumwambia mtu huyu ndio anayotuhusu sisi, kuliko kuwa alikuwa nani. Kasema ya Rasulullah, e mjumbe Mwenyezi Mungu. Mtu huyo kasema qala ya Rasulullah, e mjumbe Mwenyezi Mungu. Na ndivyo walipokuwa akimwita masahaba Mtume sallam kwa heshima, hawamwiti ya Muhammad. Na akitokea mtu kufanya hivyo wanashangaa sana.
Lakini ya Rasulullah ndio desturi na adabu walizokuwa wakitumia masahaba katika kumuita mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, inna li qarabatan, hakika mimi ninao jamaa. Inna li, hakika nao mimi, qarabatan, jamaa, jamaa wa karibu, wananihusu, damu yangu, ukoo wangu. Asiluhum, na waunga, wayaqtauni, na wao wananikata. Na waunga manake nini? Na watendea wema, na watembelea, na kaa nao vizuri, lakini wao wananikata, hawanitendei wema, hawanitembelei, hawakai na mimi vizuri. Na sivyo inapotarajiwa. Kinachotarajiwa ni kwamba unapowafanyia watu wema na wao warudishe nini? Warudishe wema. Lakini mimi nafanya wema kwao, wao hawaleti wema kwangu. Asiluhum, wasala yasilu, kuunganisha, na waunga, wayaqtauni, na wao wananikata. Yani mimi nikiwasaidia wao hawanisaidii, nikiwatembelea hawanitembelei, nikisema nao vizuri wao hawasemi na mimi vizuri. Sipati kile ambacho kinatakiwa kutoka kwao.